Na kocha Juma MGOSI katika mechi ya hisani Samakiba pamoja na Feibui. Kocha, karibu sana, pengine utuambie ulikuwa ni mchezo wa aina gani na unajisikiaje katika kila season ya Samakiba unakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, urejesho kwa jamii especially kwa upande wa watoto.
Kikubwa kwa maana ni kitu ambacho kipo na kinahitaji support kwa watu wote wana michezo, lakini pia kwa watu ambao sio wana michezo, kwa maana Samatta na Kiba wamekianzisha, wanategemea watu kuweza kuwaongezea kile ambacho wao wamekianzisha na kuweza kufanikisha kile ambacho wanahitaji. Kwa hiyo mimi nafikiri ni season ya 7 ambao wamefanya vizuri zaidi, lakini vile vile wamejiongeza zaidi kwamba sio bara peke yake, pia wameileta Zanzibar, na leo Zanzibar pia imekuwa imefana vizuri, kwa maana mechi ya burudani ya uwanja imepatikana vizuri kabisa, washabiki wa Zanzibar wamepata burudani nzuri. Swala matokeo tuleke pembeni kwa sababu wenzetu wako serious sana. Sisi kidogo tulikuja kwenye charity ambayo imetuleta katika uhusika ule wa kuleta burudani, lakini vile vile wale ambao tumewalenga kwa maana ya watoto, lakini pia kwa watu ambao wanahitaji maalum waweze kupatikana ili waweze kupata ile burudani na waweze kupata yale mahitaji ambayo wanahitaji. Kwa kikubwa ni shukrani kwa maana katika season zote na kuwepo, na sasa hivi imekuwa ni mchanganyiko wa timu mbili, kwa maana Sama na Kiba, kwa maana kocha wa Kiba nimekuwepo na kocha wa Samatta amekuwepo. Kwa hiyo tunashukuru jambo limekwisha salama na tunaamini kwamba kile ambacho kimetakana kufanyika kimeweza kufanyika.
Wewe ni kocha na pia ni mchezaji. Tungependa kufahamu kocha, viwango sasa hivi vya wachezaji vipo katika hali gani? Unaizungumzia vipi ligi yetu? Kuna mambo yamekuwa yakizungumzwa siku hizi kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni imetengeneza ufinyu sana kwa wachezaji wetu wazao, especially kwenye goalkeeping, mpaka watu wameenda mbali kwamba eneo la goalkeeper awepo mzawa. Pengine hii kauli unaizungumzia vipi na ligi yetu kwa undani unaweza kusema vipi katika haya?
Mpira ni biashara, watu wanawekeza, na kama wanawekeza wanahitaji kutangaza biashara zao. Kwa maana hiyo kusiweke limit ya aina yoyote, kwa maana mtu anawekeza, anasajili kutokana na mashindano husika ambayo anakwenda kucheza.
Baada ya picha hiyo ya washindi wa pili, itakuwa ni wasaa wa timu ya watoto ama watoto wenye mahitaji maalum kupiga na mgeni rasmi.
Kikubwa mimi nasema tu kwamba hakuna mgawanyo kwa sema hawa wa ndani hawa wa nje, hakuna idadi ya ndani wa nje. Tusiwe favor katika uhalisia. Sisi tumecheza ligi na watu wa nje walikuwa wanakuja, lakini walikuwa wanakaa nje na sisi wazao tunacheza. Kwa maana nini? Ni ushindani, na ushindani wenu ambao unakufanya utafanya pia klabu yako iwe bora.
Tayari, asante.
Kwa masuala ya viwango kwamba sio ya 5 au 6 sijui golikipa, hapana.
Zoezi la picha limekamilika, asanteni sana. Tunaomba watoto wenye mahitaji maalum wasogezwe.
Kwa maana tuweke limit kama ambayo ilikuwepo katika msimu wa umekwisha, lakini kinachotakiwa ni watu kupambania nafasi.
Tunaomba watoto wenye mahitaji maalum tusogee, tuko nje ya muda.
Kikubwa kwa Watanzania wanaridhika mapema, wanakata tamaa mapema, na watu ambao wanatoka nje wanakuja kufanya kazi na wanaamini Tanzania kuna hela na wanapata hela na wanajibidisha katika kupata hizo hela, na katika kufanya kazi pia wanafanya kazi. Kwa hiyo kubwa na ushauri kwa wachezaji wa Tanzania waendelee kuleta ushindani kwa wachezaji ambao wanatoka nje, sio kwa maana kuwachukia, kwa maana ushindani wa mazoezi kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza. Wanakatishwa tamaa mara mchezaji akikaa nje mechi mbili mechi tatu hafanyi juhudi ya mazoezi kumconvince mwalimu aweze kupata nafasi. Lakini wenzetu naona asipopata nafasi utakuta yuko gym kaenda kukimbia road work, anaamini kwa maana hichi ninachokipata ni kikubwa, siwezi kupata sehemu nyingine, na ili nipate kubwa zaidi lazima nifanye vizuri ili mkataba unapokwisha niongeze mkataba. Kwa nini leo wakina Chama sijui wakina nani wachezaji wote wa kigeni hao sijui wakina Aziz Ki, hakuna cha ziada ambacho wanacho, lakini kikubwa wanaamini hii ndo kazi na wanajitoa ili wapate mafanikio. Kwa Watanzania kitu ambacho tunasema kwamba waendelee kujitoa, waendelee kujitumia kwa maana waweze kufanya kazi. Mimi naamini ligi itakuwa ni nzuri zaidi pamoja na ushindani uliokuwepo.
Asante. Nilitamani pia kumwona Samatta pamoja na Alikiba kwenye picha na watoto wenye mahitaji maalum pale.
Wakiongeza ushindani, naamini timu zitakuwa ni vizuri na ushindani wa ligi utakuwa ni mzuri, lakini pia wao watapata nafasi. Swala la timu ya taifa ni swala lingine, kwa maana litakuwa linaathiri, kwa maana wanacheza wachezaji wa kigeni wengi, lakini huwezi kumzuia mwekezaji kaweza kuweka hela yake nyingi afu mpangie limit, anakwenda mashindano ya kimataifa, mechi ya kwanza katolewa, yeye faida yake kitu gani?
Samatta tafadhali, Samatta tafadhali, sogea hapa kwenye picha watoto wenye mahitaji maalum na mgeni rasmi Alikiba pia.
Kwa maana masuala ya limit tuweke pembeni, tuangalie watu ambao pia wanawekeza katika timu, wanahitaji kutangaza biashara, timu zao zifike mpaka finali katika mashindano ya kimataifa.
Samatta, asante. Tunaomba wadhamini wote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.